Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu na mwana wa Mungu mahali ulipo. Ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu na uweza na mamlaka. Ni mimi rafiki yako katika Kristo Yesu, Pastor Paul Musa, mtu wa habari njema. Niko mbele zako tena mwana wa Mungu siku ya leo. Ni kwa furaha na kwa upendo mkuu katika utukufu wa Mungu nikitamani nikuletee mrejesho wa kongamano letu la maombi na maombezi ambalo tumelifanya kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 25. Nilitamani sasa nikupe mrejesho, nini kilifanyika, kilifanyika kwa namna gani, na tulifanikiwa vipi na tulikwama wapi, ili kusudi uweze kujua. Kwa nini uweze kujua na kwa nini nakushirikisha? Ninakushirikisha mambo haya kwa sababu wewe ni familia, lakini wewe ni rafiki yetu katika huduma, wewe ni partner katika huduma hii ambayo Mungu ametupa. Na ndiyo maana ni vyema tukushirikishe, ni vyema tushare na wewe namna ambavyo tumeifanya hii huduma. Kwa nini? Huduma hii kwanza hatujaifanya sisi kama sisi, bali tumeifanya ushirika, tumeifanya kwa umoja, tumeifanya kwa uwepo wa Mungu Baba, tumeifanya kwa uwepo wa Mungu Mwana na tumeifanya kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumeifanya katika utatu mkamilifu, mtakatifu. Tumeifanya katika utatu mtakatifu katika huduma hii kwa pamoja. Lakini pia tumeifanya kwa umoja wa nguvu tatu. Tumeifanya pia kwa umoja au kwa ushirikiano wa nguvu tatu. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya Mungu mwenyewe, na nguvu ya pili ni nguvu yako rafiki yetu, mshirika mwenzetu katika huduma, partner wetu katika huduma, mwenzetu katika huduma, na nguvu ya tatu ni nguvu yetu sisi watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tulipoiunganisha hizi nguvu zote tatu, ndiyo maana tukafanikiwa katika huduma hii ambayo Mungu alitupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani sasa nikupe mrejesho mahali ulipo, nisikilize kwa makini, itakusaidia sana katika huduma hii. Lakini pia na wewe ambaye sio pengine sio mwanafamilia katika huduma hii ya Mtu wa Habari Njema, sio mwanafamilia kabisa, ni vyema tukashare pia na wewe ili ukajifunza mambo fulani katika utumishi. Lakini pia pengine utavutiwa kuungana na sisi katika huduma hii ambayo Mungu ameileta kwetu. Karibu sana. Moja kabisa, huduma yetu tulianza maandalizi yake tangu mwezi wa kwanza, na katika mwezi huu wa kwanza wapo washirika wenza au watumishi wenza, partners, ambao walikubali kuungana na sisi katika huduma na wakasema watatembea na sisi katika huduma hii wakiwa wanachangia kiasi cha fedha katika kila mwezi. Na ni kweli kabisa mwezi huo wa kwanza tulipata na wakachangia jumla ya fedha tulizozikusanya mwezi wa tisa kwa ajili ya huduma zilikuwa ni 905,000, keshi 905,000. Haleluya. Lakini pia tukaendelea na maandalizi ya kongamano la maombi na maombezi ya ukombozi wa familia ambalo lilikuwa linafanyika tarehe 23 na mpaka 25 mwezi wa pili. Tukaendelea kufanya maandalizi ya kongamano hilo kwa kiasi hicho ambacho tulikipata. Tumeingia mwezi wa pili, tukaendelea na maandalizi na hawa watumishi wenza katika huduma hii na wakachangia tena, tukawa tumekusanya kiasi cha shilingi 800,000 na 800,000 kamili.
kiasi cha shilingi 800,000 kamili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukijumlisha 800,000 na 905,000 tunapata 1,705,000. 1,705,000. Ile bajeti ya awali ambayo tuliitoa katika kongamano hilo ilikuwa gharama yake ilikuwa ni 1,500,000. Hiyo ilikuwa ni bajeti ya awali, ikiwa na maana ya kwamba katika hiyo pesa tutakodi ukumbi shilingi 400,000, tutakodi viti shilingi 400,000, tutakodi vyombo shilingi 350,000, lakini pia tutafanya maandalizi, matangazo na mapambo shilingi 350,000. Tukijumlisha hapo kwa pamoja tunapata 1,500,000. Baada sasa ya kuingia katika huduma, tumekuja kukutana na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa vinahitajika. Kumbuka huduma hii tusingeweza kuifanya au nisingeweza kuifanya mimi kama mimi. Nisingeweza kuifanya mimi kama mimi kwa sababu kuna eneo la waimbaji. Tulipaswa tuwe na waimbaji wa kusifu na kuabudu, praise and worship team, na kweli nikatengeneza timu ya praise and worship na wakafanya mazoezi. Na kwa maana hiyo sasa, kumbuka vyombo ambavyo tulivikodi havikuwa na vyombo, havikuwa na vifaa vile vya mziki wa kusifu na kuabudu. Mfano drums havikuwa navyo, vinanda vyombo hivyo havikuwa navyo, guitars havikuwa navyo, na vitu vingine vya mziki wa kusifu na kuabudu navyo pia tukalazimika navyo. Kumbe sasa vilikuwa vinahitaji gharama. Kwa hiyo kukodi ngoma kwa siku tatu hizo, kila siku 50,000 ni shilingi 150,000. Kukodi kinanda kimoja kila siku 20,000, kwa siku tatu shilingi 60,000. Na kukodi gitaa la bass kwa siku moja ni shilingi 20,000, kwa siku tatu ni shilingi 60,000. Kukodi kinanda cha pili vile vile ni 20,000, kwa siku tatu ni shilingi 60,000. Kwa hiyo sasa ukijumlisha pale gharama 150,000, halafu ya 60,000 kama mara tatu hivi 180,000 inakuja kama laki tatu na laki tatu kama na thelathini, laki tatu kama na thelathini. Okay. Nao ikawa ni bajeti ambayo ikawa imeongezeka kwenye bajeti yetu ya awali. Lakini bado kukawa kunahitajika ile timu ya Praise and Worship kuisafirisha, kuitoa mahali ambako tulikuwepo, maana walitokea Tabora mjini. Tuliandaa huku timu hiyo, tukatoka nao kuwasafirisha kwenda mpaka kwenye eneo la tukio ambao ni Nzega mjini. Ni gharama kubwa, walikuwa ni watu 10. Kwa ni gharama kubwa kuwasafirisha, kufika kule. Bado tukahitajika mahali pa malazi, mahali pa kuwalaza, na penyewe ni gharama. Lakini pia pakahitajika chakula kwa siku zote hizo tatu ambazo tumekuwepo, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, nayo ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo pia siku ya kurudi tena Jumapili jioni hiyo kuwarudisha kwa usafiri ni gharama kubwa. Kuna nadhani unaona mazingira ya gharama ambavyo ziliongezeka. Kwa kweli gharama kubwa iliongezeka sana. Lakini pia kusafirisha vyombo ambavyo tulivipata, maana vyombo tulivikodi Tabora mjini, navyo vilikuwa vinahitaji kusafirishwa kuenda mpaka Nzega mjini. Lakini pia vyombo vya muziki navyo hivyo hivyo vya kusifu na kuabudu navyo vilihitaji kusafirishwa kutoka Tabora mjini kwenda eneo la Nzega la tukio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jumla gharama iliyotumika ni shilingi 2,120,000. Gharama yote iliyotumika ni 2,120,000. Kwa hiyo ukitoa pale 2,120,000 kutoa milioni moja na laki tano, naona una iliyokuwa imepelea ni takriban laki sita na kama na ishirini hivi. Kwa hiyo 620,000 kwa kweli, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kwa sababu tulikuwa tumepata milioni 1,700,000. Sasa manake tunapungukiwa na kama 420,000. Ya tulipungukiwa na 420,000 Kwa hiyo mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi na mambo mengine sasa madogo madogo ambayo yalihitajika kule, vitu vingi, mara vitu vidogo vidogo yani vinahitajika, mara mafuta ya generator, kwa sababu wakati mwingine umeme unakuwa haupo, mnahitaji pate mafuta ya generator, lakini mafuta kwa ajili ya kupigia tangazo la PA. Kwa kweli mambo yakawa ni mengi, lakini pia gharama ya matangazo sijaiweka na yenyewe ikawepo. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kweli, mtu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa kweli katika changamoto zote hizo. Kwa kweli mpaka mwisho wa siku tunaenda kwenye huduma, kwa kweli kuna mambo bado hayajakamilika. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu kupitia watumishi wake na kupitia wana wa Mungu ambao wako tayari kujitoa kwa ajili ya kazi. Kuna wengine kwa kweli walitusaidia, wengine ikabidi watukopeshe fedha kwamba tumishi, chukua hii fedha, au wewe mkishamaliza huduma kama Mungu atawasaidia mtarudisha. Kwa hiyo kwa kweli, lakini tunamshukuru Mungu, tumemaliza huduma vizuri, tukamaliza kwa ushindi, tumefanya huduma vizuri kabisa. Siku ya kwanza tukafanya siku ya Ijumaa. Kwa kweli tulipata watu, japo Ijumaa mwitikio haukuwa mkubwa sana, lakini tulipata watu na tukaomba na watu. Mungu ni mwema tu, wakafunguliwa. Lakini siku ya Jumamosi pia tunamshukuru Mungu, wakapatikana watu, tukawa pamoja nao, tukaomba, watu wengi wakafunguliwa. Lakini siku ya Jumapili ya kuhitimisha vile vile tukawa na watu wengi ambao tukaomba nao na tunamshukuru Mungu wakafunguliwa. Katika watu ambao walikuwepo wamefunguliwa watu wengi, na wengine kwa sababu wengine tuliungana nao kupitia rafiki zetu wa Promova Online TV ambao pia ni wenzetu katika huduma, ni wenzetu pia katika huduma, rafiki zetu, ndugu zetu, tulikuwa pamoja nao katika kongamano hilo wakisaidia kurusha moja kwa moja ibada hiyo, na kwa kweli watu wengi waliungana nasi na wengi tunapokea simu mpaka sasa. Ninapokea simu kwamba watu wamefunguliwa, watu wamemuona Bwana. Kwa kweli ninamshukuru Mungu wa mbinguni. Lakini kwa wale ambao walihudhuria katika mji ule wa Nzega, tunamshukuru Mungu, nao walifunguliwa, na kwa kweli mpaka sasa kuna wengine tumepata sasa ambao watakuwa ni washirika ambao tayari tutaanza nao huduma. Kwa hiyo rasmi sasa Nzega tayari tumeshaanzisha kazi ya Mungu, tumeshaanzisha huduma, tumeshaanzisha kanisa mahali pale ambapo kanisa hilo litaendelea na huduma hii itaendelea. Tunamshukuru Mungu, na Jumapili tutaendelea na ibada mahali pale kwa kanisa jipya pale Nzega. Tutaendelea pale kwa kanisa jipya pale Nzega. Mtu wa Mungu, ninakushukuru sana wewe ambaye ulitoa sadaka yako, wewe partner wetu ambaye ulitoa sadaka yako kwa ajili ya kuwezesha huduma hii mahali ulipo, tunakushukuru sana. Nakushukuru sana we mtu wa Mungu ambaye kwa namna moja ama nyingine ulitusaidia katika huduma hii. Nami siku ya leo nimekuja kukuombea sasa wewe ambaye Mungu wa mbinguni alikupa neema ukatoa fedha yako kwa ajili ya huduma, pamoja na wewe mtumishi mwenza, partner wetu katika huduma ambayo umejitoa kuwa pamoja nasi kwa miezi hiyo. Kila mwezi utakuwa unachangia fedha yako kwa ajili ya huduma. Kwa kweli tunakuombea baraka za Mungu, na mimi leo nimekuja nikuombee baraka za Mungu. Katika kitabu kile cha waraka wa Yohana sura ya waraka wa Yohana watatu, waraka watatu wa Yohana sura ya kwanza, tukisoma ule mstari wa tatu, tukisoma mstari wa pili, Biblia inasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana hilo tu ni neno kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe, naomba ufanikiwe katika mambo yako na mambo yote, kuwa na afya, mambo yote na kuwa na afya yako.
Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na mimi ndio nimekuja nacho leo kwa ajili yako mtu wa Mungu. Yeyote aliyefanikisha jambo hili, uliyetutumia fedha yako, ulitutumia sadaka yako kwa ajili ya kutusaidia katika huduma hii, tunakuombea ufanikiwe katika mambo yako yote. Kama ni mfanyabiashara, biashara yako ifanikiwe. Familia yako ifanikiwe. Kama ni mfanyakazi, familia yako ifanikiwe. La wote leo ninawaombea wote mliohusika kwa namna moja ama nyingine, ninawaombea. Lakini bado tulikuwa na watumishi wa Mungu, wachungaji mahali kule ambao tulienda nao. Nadhani kuna mwingine alihubiri, kuna wengine alihubiri, mwingine alikuwa anahusika kwenye maombi. Nadhani mmeona, wale ambao mlikuwa mnafuatilia kongamano, mmefuatilia, mmeona kuna mwingine alikuwa anahubiri, alihubiri siku ile ya Jumamosi ya pili, akafundisha kwa habari ya mageti. Kuna watu wamewekewa mageti, wamefungwa. Sasa tulikuwa tunabomoa hayo mageti, tulikuwa tunavunja hayo mageti ili watu wawekwe huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakuombea sana mbele za Mungu. Lakini pia ukisoma katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ile ya 9 na ule mstari wa 7, Biblia inasema hivi: kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atawaongeza mazao ya haki yenu. Hilo ndilo iwe neno lako kwako mtu wa Mungu. Mungu akuzidishe, Mungu akusimamishe, Mungu akuimarishe, akufanye mti wa haki, mti uliopandwa kando kando ya maji, uzao matunda kwa majira yake, na wewe ukastawi na ukafanikiwe katika mambo yako yote. Na utakapoendelea kuzidi kuwa pamoja nasi katika huduma hii, tutaendelea kukuhudumia, tutaendelea kukuombea, tutaendelea kukubeba. Mungu akubariki sana. Tunakuombea ukawe mtu wa haki, ukawe mtu mkubwa, riziki yako isipungue, baraka zako zisipungue, watu watoke mbali kuja kutafuta baraka kwako, watu ukawasaidie watu wengi, ukafanyike baraka katika huduma hii, ukafanyike baraka kwa mataifa, ukafanyike baraka kwenye familia yako. Kila jambo baya lisikupate, nami natamka baraka za Mungu zikaambatane na wewe. Kila jambo baya lisikupate kwenye maisha yako, laana isikupate, vifungo vikatike katike, kila nguvu za giza ziondoke, wabaya wakukose kabisa, hawatakuweza. Nguvu za Mungu zikakuzingire, zikakutendee mema. Kazini kwako upate kibali, ofisini kwako upate kibali, ukawe mtu mkubwa mno. Mungu akuzidisha na kukuweka kiwango cha juu sana, ukawe mtu wa makimbilio. Wewe ukawe ni mtu wa makimbilio, watu wakimbilie kwako, ukawe mtu wa neema, na neema ya Mungu izidi mbele zako, na ukaongezeke zaidi na zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki. Sasa mahali ulipo, nataka niombe pamoja na wewe mtu wa Mungu. Weka mkono wako kifuani nami niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru Mungu wa mbinguni, Mungu wa neema, Mungu wa baraka. Ninakushukuru kwa ajili ya wana wako wa kike na wa kiume ambao e Mungu walisimama pamoja nasi katika huduma ya kongamano ambalo e Mungu tumelimaliza hapo wiki jana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, walisimama pamoja nasi katika huduma hii. Wapo mahali tofauti tofauti, wapo mikoa tofauti tofauti, wapo nchi mbali mbali, kila mmoja mahali alipo, natamka baraka juu yake, natamka baraka juu yake, neema ya Mungu ikazidi juu yake, baraka za Mungu zikaongezeke kwake, natamka nguvu za Mungu zikasimame kwa ajili yake, kila mmoja ukambariki kwa eneo lake. Natamka baraka kwenye kazi yake, natamka baraka kwenye biashara yake. Mungu kamzidisha na kumwongeza, yeye afanyi mfanya kazi, ukampe baraka kazini, kampe neema kazini, familia yake ikabarikiwe, watoto wake wakabarikiwe, mke wake akabarikiwe, mme wake akabarikiwe, kila jambo lake likafanikiwe, wazazi wake wakafunguliwe, familia ikafunguliwa na kukombolewa. Natamka baraka za Mungu zikaambatane nao. Ninakataa mabaya yote kwenye maisha yao, nakataa mabaya kwenye familia zao, nakataa nguvu za giza kwenye familia zao, ninazivunja vunja na kuziteketeza, ninaziangamiza kila falme na kila mamlaka. Mamlaka za kuzimu zinyamaze kimya, ziharibike na zivunjike vunjike. Ninateketeza kila nguvu za giza juu ya maisha yao, ninaapisha kwa jina la Yesu. Mungu zidi kuwabariki na kuwalinda, uwape afya njema, Uwape uzima, uwazidishie baraka, uwaongezee zaidi na zaidi. Kaendelee kuwapa moyo wa utumishi, moyo wa utumishi, wakaendelee kutumika kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya kuleta baraka katika mataifa na kwa watu wengine. Mungu wa mbinguni uwabariki na uwatunze katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbinguni akubariki mtu wa Mungu mahali ulipo, Mungu akubariki. Na mwezi wa tatu tunalo jambo jema. Mwezi wa tatu unaoanza kesho tunalo jambo jema, na kesho tarehe 1 nitakutambulishia jambo hilo. Nitakuja nikutambulishie jambo la mwezi wa tatu ambalo tutatembea nalo. Ni jambo la baraka sana mbele za Mungu na ni jambo jema sana ambalo Mungu ametusemesha tulifanye. Huduma njema huduma hiyo tuifanye kwa mataifa, tuifanye kwa watu wote, ili Mungu ajitukuze kwao na sisi tutabarikiwa kupitia huduma hiyo. Kesho tarehe 1 nitakuja mbele zako nikueleze jambo la baraka tena. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Amen.